Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Fatir na kwa tumezama katika darasa lililopita kwenye aya ya 13 na tukaona mafunzo mbalimbali kwenye utangulizi wa aya hii, ikiwemo kuzingatia baadhi ya aya au baadhi ya faida na kanuni za kimaumbile mbalimbali ambazo tumezingatia, na tunaendelea kutizama kwenye kalima hii taskhir wa sakhara kama ilivyokuja katika aya hii, yuliju layla fi nahari wa yuliju nahara fi layl wa sakhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri liajalin musamma. Na kuna aya nyingi zimekuja kwenye Qur'ani zilobeba neno hili sakhara. Aya nyingi, takriban kuna aya 22 ndani ya Qur'ani zilobeba moja kwa moja, na nyingine imezungumzia viumbe kwa maana ile ile ya taskhir, lakini moja kwa moja ni aya 22 takriban. Katika aya 164 Suratul Baqara inasema, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wa nahari wal fulka allati tajri fil bahri bima yanfa'u nas wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli daba wa tasrifi riyahi was sahabi musakhkhar baina samai wal ardh la ayatin liqaumin yaqilun. Kwa hivyo hii aya refu kimezungumzia tofauti iliyo katika mbingu na ardhi, tofauti ya usiku na mchana, na mamerikebu, yani majahazi au mameli ambayo yanapita katika bahari kwa ajili ya manufaa ya watu. Na aliwateremsha Allah minasamai maji, akayohisha baada yake ardhi baada mautiha. Vile vile wabatha fiha min kulli baba, na akatoa humo katika maji min kulli daba, kila kiumbe. Wa tasrifu riyahi, vile vile na kuendesha kusarifu pepo hizo, wasahabe, na mawingu, almusakhkhar baina samai wal ardh, sawa, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesakhirisha baina juu na ardhi, sawa, samaa juu na ardhini. La ayati liqaumi yaqilun, humo mna aya dalili kwa wale ambao wana akili. Tunasoma hizi aya alafu tustantiji kitu, maana tutoe kitu katika hizi aya. Kila mmoja hapa afikirie zina kitu gani hizi aya ambazo zinazungumzia hii taskhir. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatu bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Aya ya surati al-A'raf, aya 54 surati al-A'raf. Mola wenu, hakika Mola wenu ambaye ameumba mbingu na ardhi katika vipindi sita, thumma stawa ala arshi, kisha akakuwepo katika arshi. Yughshi layla nahar, yughshi anafunika. Hapa kule tumesoma katika iliyopita tumesema kafa nini? Anaingiza, au sio? Hapa ametumia Allah Subhanahu wa ta'ala yughshi, anafunika. Na tumesema hizi zote kuzitazama zina maana nini?
Maneno hayo yana maana nzito, mfano mzito kabisa. Yukhshi na salkh watu mwingine, sawa, yulij, sawa, yote kila mmoja anaingia kwa mwenzake, sawa. Halafu vile vile, yani usiku unatafuta mchana na mchana unatafuta nini? Unatafuta usiku, unaofunika, kila mmoja anamtafuta mwenzake. Vile vile washamsu wal qamar wan nujum musakharatu bi amri. Shamsu, jua, sawa, wal qamar na mwezi, wan nujum na nyota hizo, musakharatu zote hizo zimesakhirishwa biamrihi, zimerahisishwa kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ala lahu al-khalq, je, Allah hajawa yeye kwamba ndio mwenye kumiliki viumbe? Wal amru, sawa, je, kwamba Allah yeye sio anomiliki viumbe, au kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumbaji na yeye ndio anoendesha viumbe, baada ya kuviumba yeye ndio anaviendesha. Tabarakallahu rabbul alamin. Anajitukuza Allah mwenyewe hapo kwamba hakika ametakasika hii Mola wa viumbe. Wasakhara lakum al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara wan-nujum musakharatu bi amri inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Aya nyingine katika sura An-Nahl, Allah amekurahisisheni, amekupesisheni usiku na mchana, jua na mwezi, wanujum musakharatu bi amri inna fi dhalika, hakika katika hayo la ayatin liqaumin yaqilun, mna aya, mna dalili kwa watu. Aya maana yake ni dalili vile vile, sawa jamaa? Tunapozungumza aya kwa maana vile vile ni dalili, ndio maana neno aya. Hizo aya tunazama baadhi yake tu, hatuzisomi zote, kama tulivyosema aya 22, tukisoma zote itakuwa darasa itakuwa refu mno. Kila moja na tunasoma kwa mfano, kutoa mifano tu, lakini nyingine mtu anaweza akazitafuta. Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi. Wa anzala minas samai ma'an, akaumba kutoka katika mawingu au akateremsha kutoka katika mawingu maji. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, na akakutoeleni katika maji hayo rizqan lakum. Wasakhara lakumul fulka, akakurahisishieni vile vile majahazi. Litajriya fil bahri bi amri, sawa, zikaweza vyombo vyenu mbalimbali vikaweza kupita juu ya maji. Wasakhara lakum al-anhar, na akakurahisishieni vile vile mito. Hayo katika surati Ibrahim. Sawa. Lan yanala Allah luhumuha, lan yanala Allah luhumuha walakin wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakharaha lakum tukabbiru Allah ala ma hadakum wabashiril almukhbitin. Aya katika surati Al-Hajj. Sawa. Pia inatupeleka katika nini? Katika vinyama, vichinjo vile ambavyo watu wanafanya kwenye hija, pia Allah Subhanahu wa ta'ala amefanya nini? Wanyama ameturahisishia. Sawa, ameturahisishia yote hayo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufanya ibada vizuri. Fikira watu wanakwenda Maka, wanachukua vichinjo mbalimbali, au sio? Wanatoka pengine safari za mbali, wanachunga wanyama mpaka wanafika nao Maka kwa ajili ya kuwachinja. Sasa ile haijati sio, hakuna taskhiri pale, kwa beba kundi la wanyama vile, ni ng'ombe au mikondoo au Nani wanaochinjwa wengine nani? Jamal na ngamia, ukatoka nao huko makundi kwa makundi ukafika. Leo fikiria kwamba mahujaji wanakwenda wangapi, kila mmoja na mnyama wake, mfano tu, sio taskhiri hiyo. Chukua kama mnyama, kila mtu chukua mnyama mmoja, watu milioni pengine wamekwenda hija. Mbuzi wangapi hao? Ng'ombe ngapi? Mbuzi milioni. Chukua moja moja tu kila haja alokwenda. Milioni 3. Kama mbuzi milioni 3. Fikiria vitu. Wote wale wana kwa sababu ya taskhir. Kwa hiyo jamaa ndio hizo aya tulizosoma. Na tukimaliza aya ya Surat Jathia, tazame aya ya Surat Jathia na aya yetu ambayo tuna Surat Fatir tunaisoma hii. Wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jamia. Sawa? Katika Surat Jathia Allah anasema kwamba amekurahisishieni vilivyokuwa katika mbingu na ardhi vyote. Jamia vyote. Inna fi dhalika laayati liqaumin yatafakkarun. Sawa? Katika humo mna aya, mna dalili kwa watu ambao wenye kunini hapa? Yatafakkaruna, wao wenye kufikiri, yaqiluna kule yatafakkaruna. Sawa? Hizo aya kabla tujaenda mbele hapo, kila mmoja akapata kitu kipya. Nafikiri toka tumepata kitu. Au sio? Sasa taskhir sio ile kurahisisha tu au kuepesisha kama tunavyotazama mara nyingi. Allah ameturahisishia, ametuepesishia. Haijatosha hiyo. Tukitazama hizi aya zilivyokuja na tulivyozisoma, au sio? Na aya yetu ambayo tumekuwa tunaendelea nayo katika Sura Fatir hii na nyingine zipo kama tulivyosema. Penda Nabii Sulemani na Daudi hao vile vile wamerahisishiwa majabali na nini, au sio? Mpaka upepo, hiyo special kwa wao maalum. Nabii Sulemani akawa anatumia nini? Akaweza yeye kutumia majini, na hiyo ilikuwa maalumu. Lakini ukiona ukitazama hapo, je, wamerahisishiwa watu hivi hivi? Sawa. Lakini sio kurahisishiwa tu, bali vile vile kuweza kufaidika navyo kwa kila aina ya faida iliyokuwa njema, au sio? Ndio taskhiri hapa maana yake, kufaidika kwa kila faida ambayo hii itakuwa inahitaji mwanadamu. Faida ya kwanza, lengo la kwanza katika taskhiri hizi ni kwa ajili ya ibada. Tumefahamiana eh? Hivi Allah alivyoturahisishia hivi vitu kwa ajili tupate nini kwanza? Lengo kubwa tuweze kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kufanya kumtukuza kwa kufanya ibada. Kwa sababu jamaa iliyozungumzwa, vitu vyote vilivyozungumzwa na Qur'ani vilikuwa vinabeba mfano masuala ya kisayansi, vinabeba masuala ya kihistoria, vinabeba masuala ya kijamii. Lengo kubwa zaidi ni nini? Zaidi lengo kubwa kwenda katika ibada kwanza. Tumefahamiana eh? Lengo kubwa hivi ni kwamba mwanadamu afike katika imani, aweze kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, akitafakar, ladhina yatafakkaruna fil khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila, au sio? Ya Rabbi, hukuumba vitu hivi batil kwa ovyo ovyo, umeviumba kwa manufaa. Sasa hivi vitu vinavyotakiwa sisi kwamba vitupeleke kwenye nini? Kwenye imani kwanza, na hili ndio lengo kuu. Sawa jamaa?
Lakini kuzungumzwa kwake kwa wingi katika Qur'ani, taskhir, tumekurahisisheni, haijatosheleza kwamba haina maana, haijamalizikia kwamba mtu kufanyia katika ibada tu, lakini vile vile kwa sababu wewe mwanadamu umeenda kwamba huku ni khalifa wa ardhi, ili uweze kukamilisha kazi yako ya khalifa vizuri, unahitajia nini? Unahitajia taamiri al-ardhi, kuimarisha ardhi. Tufahamiana? Unahitajia kuimarisha nini? Kuimarisha ardhi. Sasa kuimarisha ardhi ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuelekeza kwamba tumekurahisishieni vitu hivi kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya kuimarisha hiyo ardhi ambayo nyinyi mpo ndani yake. Tufahamiana? Ili le lengo kuu mloletewa liweze kukamilika. Leo unampa mtu uongozi mfano wa serikali, anao watu wa sheria peke yake, wana sheria, sheria hii, sheria hii, watamtosha katika kutengeneza sulta? Sultani itakamilika hiyo? Mamlaka itakamilika kwa kuwa na wanasheria? Ati haiwezi kukamilika, kwa sababu wewe una sheria, lakini watu upande mwingine watu wanahitaji nini? Wanahitaji vitu vingine, wanahitaji kula, au sivyo? Wanahitaji hichi, wanahitaji ulinzi. Kwa hivyo una upande wa sheria, lakini una upande wa mahitaji ya kila siku. Kama ndo Islam, ndo maana umekuja hivyo, una sheria na una mahitaji kila siku. Unahitajia watu kubakia kizazi, unahitajia watu kuishi, unahitajia watu kuhifadhiwa mali zao, unahitajia watu kuelekezwa vipi kuchuma. Nafikiri tumepata. Sasa hili ndio lengo la nini? Ndio lengo la mwanadamu. Au ndio lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala aliloleta mwanadamu, kwamba na akampa hizi nyenzo, kwamba akampa taskhiri kwa kuweza kutumia vile vitu ambavyo vimo ndani ya ulimwengu, akavitumia vizuri, vikaweza kumfikishia katika malengo yake mawili, malengo la ibada na lengo la kuwepo ndani ya ardhi na matumizi ya vitu vilivyokuwemo. Ndio tunaita istimar al-ardhi. Sawa, ndio khalifa. Ndio aliyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, inni jailu fil ardi khalifa. Sawa. Kwa ndio neno taskhiri ndio linajionyesha wazi umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu ya kila siku. Anapozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakhara shamsa, mfano nimekurahisishieni jua, basi ibakie tuseme tu Allah katurahisishia jua, itatosheleza? Tutauliza akikuuliza tumerahisishiwa vipi jua? Sawa, pengine ndio unatoa darasa wewe. Allah ameturahisishia jua. Haya, tumerahisishiwa vipi? Ah, wewe tumerahisishiwa vipi? Mbona sijafahamu tumerahisishiwa? Ndio maana hapa inabidi ndio hilo tulizungumza. Tumerahisishiwa, lakini vile vile tuweze kujua nini? Tuweze kutafuta na zile faida zake. Hii kurahisishiwa nini hapa? Kwa kuna ndio tusema tuyaulize maumbile yenyewe. So kule katika darasa yetu kwamba swala lipo. Jua umerahisishwa vipi kwetu? Unatafuta sasa. Ndio unaona kumbe hatuwezi sisi kama jua halitokwenda huku na huku tutaoza. Umejuaje wewe utaoza? Unakwenda katika Ashabul Kahfi. Au sio? Unatazama Ashabul Kahfi. Jua likichomoza huku magharibi wanaelekea wapi? Likichomoza mashariki wanaelekea magharibi. Likija magharibi wanaelekea wapi? Kwa ajili gani? Takridhum dhata al-yamin wa dhata shimal. Au sio? Idha talat, au sio jua likichomoza nini? Au sio ulisema Asma?
Jua kwamba liwapige vizuri. Kwa maana ule ukipigwa na jua, joto la jua ni uhai kwa wao. Tufahamia jamaa. Likichomoza tunageuza kulia magharibi, likizama wanalikimbia, lakini mwili wote unakuwa umepata nini? Wote umepata ile shola zile za jua. Jua yuko halipo faida. Unaambia kwa hapa inamaanisha nini? Kwamba jua linahitajika katika maisha ya mwanadamu kubaki kwake. Sawa. Ndio, kumbe jua hili ndio linasababisha mvua, tunaona hiyo faida.
Chakula majani hawezi kufanya chakula.
Chakula, majani, miti haiwezi kutengeneza chakula kama haitakuwa haina nini? Haipati mwangaza wa jua. Mbona kule Ulaya kuna kwa jua halichomozi? Linachomoza, unamwambia. Hakuna siku jua lilikuwa halichomozi. Hulioni tu kwa sababu limegubikwa na nini? Na mawingu, lakini jua lipo. Au sio? Hakuna siku lilikuwa jua halichomozi katika dunia. Linachomoza lakini. Sasa hulioni kwa sababu ya nini? Lakini kwa hivyo inapatikana. Unakwenda katika faida kama hizo. Sawa. Kwa hivyo tunafanya, tukienda mwezi tutapata faida zake, tutatazama faida za mwezi zipo chungu nzima, maji kujaa na kukupwa, au sivyo? Mambo mengine, mwangaza unatoka. Na tumeambiwa Allah ameturahisishia vyote vile katika yaliyopita, ameturahisishia vyote vile baina ya mbingu na ardhi, au sio? Sasa je, vingine tutavijua vipi? Na sisi tunataka tuvijue. Ndio maana tukasema Muislamu kaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mwana sayansi. Tukizama hizi aya za taskhiri tulizosoma, Muislamu ametakiwa tangu mwanzo wa nini? Au mwana sayansi. Kwa sababu katakiwa atafakari, katakiwa atumie akili. Likaumi yatafakaruna, likaumi yaqiluna. Sawa. Zote hizi ni kwa ajili ya nini? Tafakur, tadabbur, taaqul. Tuzame hivyo vitu vitatu: tafakur, tadabbur na taaqul. Sawa jamaa? Yote hivi vinahitajika. Vinahitajika katika maisha, lazima viwepo. Kama itakuja mwanzo akili, itakuja tadabbur, itakuwa nini, lakini vyote vinahitajika. Kwa hivyo nafikiri kabla mwanzo natangulia nini? Natangulia kitu gani sasa? Unatafakari kwanza, au sio? Alafu una taaqul, una tadabbur mwisho. Mwisho wake itakuwa vipi katika masuala haya? Sawa? Ndio maana watu katika jambo lolote kwanza wanaomba leteni fikra kwanza. Au si watu wanafanya? Wanaita nini? Wanafanya nini? Sio mara kule katika vikao za brainstorming, au sio? Mnafanya? Hebu kidogo tuhangaishe akili kidogo. Tushtue akili. Sio watu pale wanataka ile fikra kwanza. Sawa? Ile kwamba ile brainstorming kwamba ile dhihni zile akili kuzishtua fikra kwamba zipate nini? Upate kwanza mawazo kila mmoja. Baada ya mawazo yale ndio watu wanaona mnakaa mnatumia akili sasa. Tufahamiana akili sana kuchambua vile. Ndio unakuja tadabbur mwisho, ukifanya hivi itakuwa hivi na hivi. Sisi tumeona hapo. Sasa hii ndio hii taskhiri inatuelekeza huko. Kwa hiyo Muislamu tangu hapo anatakiwa awe mwenye manhaji ni tajribi, tunasema mtu wa practical tangu hapo mwanzo.
Sawa, mtu wa majaribio Muislamu tangu hapo mwanzo. Nasoma vitu hivi vitu kwa kaza kufanya hivi. Sasa anahitajia kwenda moto. Je, anahitajia kwenda katika anga? Anahitajia. Kwa sababu katika aya Surat Rahman hajasema ukitaka kwenda aktari samawati wal ardhi, au sio? Unataka kwenda katika aktari samawati, unataka kwenda mbali katika anga hizo, hamwezi kwenda, la tanfudhuna ila binini, ila bisultani, au sio? Hamwezi kupenetrate kuingia huko mpaka kwa nini? Kwa elimu. Sema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo, elimu, sultani, uwezo, elimu. Kwa hivyo hiyo ni ishara ya nini? Kama mnataka kuhangaika kuona vitu viko mbali, tafuteni nini? Tafuteni elimu. Na halafu tumekurahisisheni, kwa hivyo mnaweza mkenda. Au sio? Na watu na Waislamu walipokuwa wakati huo wanayo ile tulizungumza vile vitu vitatu, tafakur na taakul na tadabbur, walikuja na mambo mengi katika ulimwengu, ikhtiraati nyingi, uvumbuzi mkubwa. Ndio maana wa Ulaya wote wanajua hivyo, japo wakati mwingine hawataki kwa makusudi kukubali, lakini wanajua wazi kwamba sisi ndio tuliowekea nini, tuliowekea njia. Bahati mbaya, ukijisahau, ukiona umefika kwanza kujisahau, mwenzio anachukua nini? Anachukua nafasi. Riada, uongozi katika dunia ni yule ambao hajajisahau. Tunafahamu jamaa? Uongozi katika dunia hii kwa yule aliyokuwa hajajisahau. Ha? Khalas. Akijisahau na mwenzio atakusahaulisha zaidi. Nasullah fansahu anfusahum. Allah anasema hawa makafiri wao wamejisahau na Allah naye akawaachilia mbali. Kwa hivyo nawe katika ulimwengu vile vile kama utajisahau na mwenzio ata nini? Atakusahaulisha daima usije. Tunafahamana. Kwa hivyo tulipojisahau watu wakachukua nafasi. Lakini hatukuwa sisi nyuma katika Uislamu. Ikiwa katika mambo ya basariyati, mambo ya vioo, mambo ya nini, mambo ya fiziayo, kimia, tiba, bahari. Watu wamepanda bahari ya Uislamu mapema. Kina Ibn Batuta na wengine Ibn Mas'ud, watu wamekwenda, wameona. Sawa, mkwenda wakaona, kahangaika huko nao. Iko ujisahau hapa, tukaletewa baadaye, wakaletewa nani hao? Vasco da Gama. Tukaona kama Vasco da Gama yeye ndo aliona ulimwengu kabla. Sawa, ukijisahau. Na waangalia walipopata wazungu kutoka kwetu wakati wa Andalus, Spain, ilipokuwa Spain yetu, wamekuja wakasoma wakachukua. Lakini ukiacha riada mwenzo atakwenda mbele. Sasa tabaki baadaye ndo tunajisifia sifia baba, kama uliosema jana, unasifia babako, babu yako alikuwa shujaa, anachinja ng'ombe kipole peke yake, anakamata anachinja, wewe mbuzi pembe huwezi kunini, huwezi kukamata hata pembe mbuzi, unakimbia, alafu unajisifia babu yako alikuwa shujaa, ina faida gani? Tufahamiana jamani. Kwa hivyo asili yetu sisi Waislamu ni hivyo. Swala je, tutarudi huko? Ndio swala kubwa. Matarajio yapo. Matarajio yapo, matamanio natakiwa tuwe hivyo. Lakini inahitajia vile vile bidii ya ziada, kwa sababu uharibifu, kubomoa, tumesema kubomoa ni rahisi kuliko kufanya nini?
Kurejesha tena ujenzi. Kwa hivyo inahitajia kazi. Na kuzama wadhi wa nchi za Kiislamu, je, unayo hiyo tunasema ajenda hiyo ya kutaka kurejesha tena ile? Tunakuta bado hakuna ile ajenda ya pamoja. Kila mmoja anafanya kivyake vyake. Na ikiwa ulimwengu wa Kiislamu utafanya kivyake vyake, basi hatuwezi kurudi kwa mapema. Unahitajia nguvu za nini? Za pamoja. Ndio zile kina OIC, kuna zile jumuiya gani, zote hizo zinatakiwa zinatumikia hizo kurejesha tena sadara ya Uislamu na jumuiya nyingine. Lakini bahati mbaya zikifika kule malengo yanapotea, wanaingia watu wanakuwa yani mshatatina, wamechanika chanika, wamevurugika vurugika. Kwa hivyo lengo za taskhiri ni kuweza vile vile kufahamu, kufaidika na maumbile bila ya kizuizi. Tufahamiana? Kufaidike bila kizuizi. Sawa. Tumesema tufaidike kiibada, tufaidike vile vile katika nini? Istimara ardhi. Tunasisitiza kila wakati, kwa sababu istimari, kutengeneza ardhi ni vitu ambavyo pia tunacho karibu kila wakati. Sawa? Tunacho karibu. Na ni alama ya wazi ya kuonyeshwa dalili za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Yaani katika makusudio ya sheria vile vile maana kwamba watu fanya nini? Kwa sheria inataka sisi tuwe na elimu. Katika makusudio ya sheria kwamba tuna elimu, tuimarisha ardhi, tuweze kuishi vile vile vizuri katika hayo, pia ni katika makusudio ya sheria. Na Allah amesema stamarakum fiha, Allah amekupeni uwezo wa kufanya hichi na hichi katika dunia. Sawa. Na katika makusudio ya sheria kwamba ni takrimu ya mwanadamu, Allah ametukirimu. Kwa hivyo kutukirimu moja ni kutupa matumizi ya maumbile yake aliyotumbia kwa na elimu, au sio? Kwa hivyo ni ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena ametuambia laqad karamna bani adam hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wa fadalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Kwa hivyo takrimu, angalia ya mbali kwamba ametupa ibada, lakini kwamba tumemkarimu mwanadamu, tukampitisha fil bahri wal bahri, tukampitisha katika nchi kavu na ardhi. Hapo unaona hapa moja hapa kaja katika takrimu ya nini? Ya matumizi ya maumbile. Sasa ikiwa umepata takrimu ya matumizi ya maumbile, maana lazima ufaidike nayo. Sawa jamaa. Na nani wenye kudiriki hayo faida hizo? Bila shaka ni watu wenye elimu. Sawa. Wenye elimu ndio wenye kudiriki hivyo. Sasa wenye elimu ndo sisi Waislamu ndio wenye elimu hapa. Tunasoma kila wakati katika Suratul Fatir hii vile vile mbele hapo tukimalizia dakika mbili bakia, alam tara anna Allah anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamarati mukhtalifa alwanu wa min aljibali judadun bidh wa humru mukhtalifa alwanu wa gharabibu sud wa min an-nas wa dawabi wal anam mukhtalifa alwanu kadhalika inma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Angalia hii aya. Je, hamuoni vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kutoka mawingu maji, tukatoa vile vile thamarati mukhtalifa alwanwa, mazao yenye rangi mbalimbali. Ardhi moja pale inatoa mazao aina ngapi? Kipande cha ardhi hichi hapa tulikuwa nacho sisi choma hapa, tutatoa miti aina ngapi tunaweza tukatoa hapa? Chungu nzima hapa, mbali ile unajiotea wenyewe tu ile iliyoishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au sio? Kwa mvua. Lakini wewe ukianza kupanda hapo, utapanda wardi, utapanda asmini, utapanda muhogo hapo hapo, utapanda mpapai, utapanda sijui kila kitu utakipanda hapa na kitatoka vyote hivi. Sawa. Majabali vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuna rangi mbalimbali ya majabali meupe, kuna majabali meusi. Sawa.
Na hata zile njia wakati mwingine za majabalini zinaonekana kutokana na aina ya majabali yaliyokuwepo, au sio? Vile vile wanadamu na wanyama, la naam mukhtalifu alwanu, anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanadamu na wanyama rangi mbalimbali. Wanadamu wa rangi hizi, rangi zile, sawa. Wanyama vile vile, ina fi dhalika, sawa. Kadhalika ina ma yakhsha alwanu kadha, ina ma yakhsha Allah min ibadi alulamau. Wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wenye nini? Ni wenye ni maulama, wenye taaluma. Nafikiri tumeona hapa muhimu eh. Sasa ikiwa Allah ametuambia majabali, alafu ametuambia na wanyama mukhtalifu alwanu, na sasa hii inatupeleka wapi? Kwamba tuweze kufaidika na hivi vitu. Tufahamu jambo. Kwa hivyo hizo ndio aya za taskhiri, na utaona ukizingatia za kama nilivyosema. Sasa hii aya tulimaliza hapa ya Surat Fatir, ukizingatia hata utaona uwiano wa kiimani na manufaa juu ya maumbile na vipi Muislamu anatakiwa awe. Sawa jamaa. Kwa tunapozungumza taskhiri tufahamu kwamba ni swala muhimu katika maisha yetu, na bahati mbaya kama ilivyokuwa tumeona tumekuwa tuko nyuma, tumejisahau mpaka tumekuwa katika muakhira, hatuzingatii. Wanakuja wengine wanazingatia wao, wanafanya kwa matumizi yale ambayo sio yanatakiwa kwa ajili ya imani. Kwa inshallah Waislamu lazima turejee tena na tukuze vizazi katika mtazamo mzuri, ili tuweze kufaidika na tuwe katika sadara tena kama tulivyokuwa hapo mwanzo. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, wa jazakumullahu khair.